Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila za darasa zetu kuelezana faida mbalimbali na kufundishana mambo mbalimbali hasa kuhusu dini yetu ya Kiislamu. Tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika fatwa leo tutaingia swala moja tu ambalo pia lina ikhtilafu za ulama, swala ambalo ni kupiga hijama, kupiga chupu, yani kutoa damu chafu. Anasema wa amma ikhtalafu fihi lisaimu amma alhijamatu fa inna fihi thalathatu madhahib. Anasema hijama kuna madhhabu ya aina tatu, madhhabu ambayo wamekhtalifiana juu ya swala hilo la kupiga hijama. Qaumu, kuna watu qalu, wanasema innaha tufattiru, innaha tuftiru, hakika kupiga hijama kunafunguza saum. Wa inna al-imsaku anha wajib, na kujizuia kupiga hijama wanasema ni wajibu. Wabihi, na kauli hii qala Ahmad, amesema Imam Ahmad ibn Hanbal wa Daudi na al-Imamu Daud wal Auza'i na al-Imamu al-Auza'i wa Ishaq ibn Rahawayh. Hawa maulama wanne mpaka watano wanasema kwamba innaha tufattiru, hakika kupiga hijama kunafunguza saum. Wa qaumu, lakini kuna baadhi ya ulama wanasema innaha makruhatu lisaim, hakika kupiga hijama hii ni makruhu kwa mtu mwenye kufunga. Walaisat tuftiru, na wala haifunguzi saumu. Kwa kuna madhhabu ya aina mbili mpaka sasa hivi. Wapo wanaosema kwamba kupiga hijama ni makruhu, lakini wapo wanaosema kwamba kupiga hijama kunafunguza saumu. Wabihi qala Malik wa Shafi'i wa Thawr, na kauli hii amesema Imam Maliki na al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Thauri. Hawa watatu wanasema kwamba innaha makruhatun lisaimu wa laysat tuftiru, ni makruhu kupiga hijama kwa mtu mwenye kufunga na wala sio katika mambo yanayobatilisha saumu. Kauli ya Imam Ahmad, kauli Imam Shafi na Imam Malik ibn Anas na al-Imamu Thauri, watatu wanasema kama kupiga hijama hakufunguzi saumu isipokuwa ni makruhu. Lakini waqaumu, na kuna watu wengine wanasema ulama, innaha ghaira makruhatun wala muftiratun, kupiga hijama wanasema kwamba si makruhu wala haifunguzi saumu. Wabihi qala Abu Hanifa wa ashabahu, hii amesema al-Imamu Abu Hanifa na watu wake katika madhhabu yake. Hayo ndio madhhabu ya aina tatu walivyohtalifiana juu ya masala mazima ya kupiga hijama. Al-Imamu Abu Hanifa anasema kwamba hii si wajibu wala sio makruhu wala haifunguzi saum. Kwa ikhtilafu tatu tumeziona hapo katika hadithi hizo. Wa sababu ikhtilafihim, na sababu ya kukhtalifiana kwao, tuaridhu al-athar waridatu fi dhalika annahu warada fi dhalika hadithani, kwamba zimepokewa hadithi mbili huku kukhtalifiana kwao juu ya swala zima la hijama, kumepokewa hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahaduha, hadithi ya kwanza, ma ruya min tariqi Thawbanin, hadithi iliyotoka kwa Thawbani radhiyallahu ta'ala anhu, wa min tariqi Rafi' ibn Khadij, hadithi pia akaitoa Rafi' ibn Khadij annahu alayhi salatu wassalam, hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aftara qala, amesema aftara alhajim wal mahjum, mtu mwenye kupiga hijama amefungua na anayepigwa hijama pia amefungua. Watu wawili hawa hawana funga. Aftara alhajim wal mahjum, aliyepiga hijama na aliyepigwa hijama wote wawili watakuwa wamefungua. Wa hadithi Thauban hadha kana yasihahu Ahmad, na hadithi hii ya al-Imamu Thawbani amesahihisha al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Kwa hadithi ya kwanza inaeleza wazi kwamba anayepiga hijama na anayepigwa wote wawili watakuwa wamefungua mwezi wa Ramadhani. Lakini wa fi hadithi thani, katika hadithi ya pili, hadithi ya Ikrimatu, hadithi aliyosimulia al-Ikrimatu wa an Ibn Abbasi, na hadithi pia imetoka kwa Ibn Abbasi radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa saim, hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga chupu, alipiga hijama hali ya kuwa amefunga. Hadithi ya kwanza inakataa, hadithi ya pili inakubali. Wa hadithi ni Ibn Abbasi hadhan sahihu, na hadithi hii ya Ibn Abbasi hii ndio hadithi iliyokuwa sahihi kabisa. Fadhahaba alulama fi hadhaini alhadithaini thalathat madhahibu, lakini maulama wamekuja katika makundi matatu, katika madhhabu matatu katika hadithi hizi mbili. Hadithi inayokataa kupiga hijama katika Ramadhani na hadithi inayokubali kwamba Mtume alikuwa akipiga hijama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanasema kwamba hadithi hii ya Mtume alikuwa akipiga hijama ndani ya Ramadhani, anasema hii hadithi ni sahihun muttafaqun alaihi. Lakini ulama yakaja madhhabu matatu wamekuja kukhtalifiana juu ya masala mazima ya hijama. Ahaduha, ama madhhabu ya kwanza madhhabu tarjih, ni madhhabu ya at-tarjih. Wathani, madhhabu ya pili almadhhabu aljam'i, ni madhhabu ya jam'i. Wathalithu, na madhhabu ya tatu madhhabu al-isqat inda at-ta'arud, ni madhhabu ya isqat inda at-ta'arud, ni katika madhhabu ya nchi za Iraq huko. Hizi ndio ikhtilafu ambazo wamekhtalifiana ulama katika masala mazima ya kupiga hijama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuzione ikhtilafu nyingine mbele zinazokuja, ili Mwenyezi Mungu atupe faida nyingi insha Allah.